Na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndugu yangu mpendwa ambaye upo katika taifa letu la Tanzania, lakini Kenya, Uganda, Zambia, Kongo, nchi zote za Afrika Mashariki, lakini na mahali popote duniani, yamkini huko South Africa unanisikia kutoka Marekani, Uingereza na mahali popote pale, na kusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Leo na ujumbe ambao nataka nizungumzie, kuanguka kwa taifa la Marekani kuna maana gani katika ulimwengu wa Kristo na Injili kwa ujumla. Kuanguka kwa taifa la Marekani kuna maana gani au kutakuwa na madhara gani katika ulimwengu jumla wa Kikristo? Tunafahamu ya kwamba zipo harakati nyingi ambazo zinatamani kuliangusha taifa la Marekani, lakini tumesikia maonyo taifa la Marekani likionywa, tumesikia unabii wa kuanguka kwa taifa la Marekani mara nyingi, sio mara moja, lakini maonyo hayo, unabii huo au juhudi hizo kwa sasa ziko dhahiri zaidi kuliko pengine labda miaka 10 au 20 iliyopita. Ungezungumza kwamba taifa la Marekani litaanguka miaka 10, miaka 20 iliyopita, ingeonekana kama kwamba ni ajabu, lakini kwa sasa ukiangalia jinsi sera za kimataifa zilivyo, ukiangalia maadili katika taifa lenyewe la Marekani, utapata ya kwamba kuanguka kwa taifa hilo kuna kuwa dhahiri zaidi kwa sasa. Kwa hiyo juhudi hizo zimekuwepo miaka mingi kuanzia dola ile ya Usovieti, lakini kuibuka kwa taifa la Japan, lakini vile vile ukiangalia mashambulizi yale ya Septemba 11 mwaka 2001, wengi walitabiria kwamba ndiyo mwanzo wa kuanguka kwa taifa la Marekani. Lakini kwa sasa kuna tishio la China ambayo inaibuka kuwa taifa kubwa kiuchumi, lakini vile vile kijeshi. Lakini kama yalivyo madola mengine, wachambuzi wengi na watu wengi ambao wanaiombea Marekani mazuri na mabaya wanakubaliana kwa jambo moja kwamba wanaamini kitakachoiangusha Marekani sio maadui kutoka mataifa ya nje, ila kitakachoangusha taifa la Marekani ni udhaifu ulioko ndani, kama ambavyo madola mengine yoyote yaliweza kuanguka. Ukiangalia dola ya Rumi, hakuna ambaye angeweza kuishinda dola ya Rumi kutoka nje, lakini dola ya Rumi iliharibiwa kwa mmomonyoko wa maadili, kwa udhaifu wa ndani wenyewe. Ukiangalia hata dola la Usovieti, hakuna ambaye aliweza kuivunja Usovieti, lakini udhaifu wa ndani wenyewe ndio uliweza kuiangusha dola hiyo. Kwa hiyo hata Marekani, watu wengi wanatabiri ya kwamba Marekani haipo katika njia sahihi kwa sababu ya udhaifu, kwa sababu ya mabadiliko ambao yapo katika taifa hilo, mabadiliko ya kisiasa, mabadiliko ya kijamii ambayo wataalamu wanasema yalianza miaka ya 60, ambayo inaitwa ni mapinduzi ya kijinsia, wanasema sex revolution. Lakini ukiangalia pia makundi mbalimbali, kwa mfano ukiangalia movement hivi za watu ambao wanatetea ndoa za jinsia moja, ukiangalia elimu ambayo inafundishwa mahali ambapo wameruhusu mambo mengi, utoaji mimba, wameruhusu kuwafundisha watoto elimu za jinsia, ambapo mtoto anafundishwa wewe umezaliwa hivi, lakini kama wewe ni mwanaume, hiyo tu ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Kwa hiyo unaweza ukaamua kubadilisha muda wote, ukawa mwanamke au ukawa mwanaume, ni chaguo lako mwenyewe. Kwa hiyo mambo kama hayo yanaelezwa ya kwamba ni udhaifu ambao utaliangusha taifa hilo la Marekani. Lakini ukiangalia pia kuna juhudi nyingi za mataifa kama Urusi au China, Korea Kaskazini, Irani na makundi binafsi ambayo yanatamani sana kuliangusha taifa la Marekani. Lakini ni kwa nini kuna juhudi kama hizi za kutaka kuiangusha Marekani? Hebu tuangalie kidogo historia ya taifa la Marekani. Taifa la Marekani, kama ambavyo tunafahamu, si kwamba ni taifa la Kikristo kama ambavyo wengi wanadhani, lakini taifa la Marekani liliundwa kwa misingi ya Kikristo. Wale ambao waliasisi taifa hili walikuwa wanamwamini Yesu, walikuwa wanamwamini Mungu, na ndio maana unapata Slogan au kauli maarufu kama "In God We Trust" na ile nyingine inasema "One Nation Under God." Kwa hiyo wale walianzisha taifa hili walianzisha kwa misingi ya Kikristo. Kwa hiyo taifa likatembea kwa misingi ya Kristo, lakini mabadiliko yaliyokuja baadaye kutokana na watu kuhamia katika taifa hilo na watu wa dini zingine kuhamia kwenye taifa hilo, kwa hiyo watu wakaanza kuhoji misingi hiyo mahakamani. Kwa hiyo ukashangaa ukapata zile amri 10 ambazo zilikuwa zinasomwa mashuleni zikaondolewa, na mahali pengine pakaondolewa, yakaruhusiwa mambo kama utoaji mimba, yakaruhusiwa mambo mengine. Kwa hiyo ni kweli taifa la Marekani sio kwamba ni taifa la Kikristo, wametenganisha dini na serikali, lakini pamoja na hayo Marekani ni taifa ambalo ni alama ya Ukristo duniani, ni alama ya maendeleo ambayo yanaweza kasababishwa na imani katika Mungu, ambao hasa katika taifa la Marekani ni imani mbili, imani ya Judaism ya Wayahudi na imani ya Kikristo. Na ndiyo maana unapata ya kwamba kuna juhudi nyingi za kutaka kuliangusha taifa hili, kwa sababu ni taifa ambalo linaakisi, linaonyesha kama kwamba ndiyo alama ya Ukristo. Kwa hiyo utapata watu wanataka kulishambulia taifa hili kwa visingizio vingine, hawawezi kusema moja kwa moja, lakini unakuta ni visingizio ambavyo wanavyo, lakini hasa kinachoshambuliwa ni imani katika Kristo Yesu. Na ndio maana unapata mataifa kama Marekani, unapata makundi kama ISIS, unapata makundi kama Al-Qaeda, Al-Shabaab, wanapambana taifa la Marekani. Hawawezi kusema moja kwa moja, watasingizia sijui haki za binadamu, watasingizia vitu vinginevyo, lakini ukiangalia kwa jicho la kiroho unapata ya kwamba pale kinachoshambuliwa zaidi ni Marekani, kwa sababu linaonekana kama ndio kiongozi wa Ukristo duniani. Kwa hiyo kuna juhudi nyingi za kutaka kuiangusha taifa hili. Kwa mfano, hivi karibuni kuna movement ambayo inaanzishwa ya kutaka kubadilisha dola ya Marekani ambayo imekuwa ikichukuliwa kama ndio fedha inayotumika katika miamala na biashara duniani. Kuna juhudi za mataifa kama BRICS kutaka kuunda sarafu yao na mataifa mengineo kutaka kuiondoa hiyo ili ya kwamba waweze kuiangusha. Hizo ni juhudi za kutaka kuliangusha taifa hili. Lakini sasa kwa sisi wa Kristo ambao hatuangalii mambo kulingana na sera zinavyokwenda kwa dunia, kuanguka kwa taifa hili kutakuwa na maana gani? Kunaweza kuwa na maana gani katika ulimwengu wa Kikristo? Kwanza kabla ya kuelekea huko, hebu naomba tuangalie mchango wa taifa hili la Marekani katika ulimwengu wa Ukristo. Nikidokeza tu kwamba unavyoliona taifa la Marekani, licha ya udhaifu uliopo na mabadiliko yaliyopo, ni lazima tutofautishe kati ya serikali ya Marekani na watu wa Marekani. Serikali inaweza kuwa na msimamo wake, lakini watu wakawa na msimamo wao. Kwa mfano, nikitolea mfano hapa Tanzania, kisheria pombe inaruhusiwa kisheria kabisa, lakini kanisa haliruhusu pombe. Kwa hiyo lazima tutofautishe kanisa na serikali. Tunaposema kwamba serikali ya Marekani imekubali labda ndoa za jinsia moja, haina maana ya kwamba Wamarekani wote au kanisa la Marekani linakubaliana na namna hiyo. Kwa hiyo lazima tujue kwamba licha ya mabaya yote ambayo unayafahamu kuhusiana na taifa la Marekani, lakini hata sasa mpaka sasa tunapozungumza, taifa la Marekani linaongoza kwa kufadhili Injili, kufadhili makanisa na kufadhili maudhui yoyote ambayo yanahusiana na Ukristo kwa takribani 80%. Ukiangalia Injili duniani, media na taasisi nyingine za Kikristo zinafadhiliwa na taifa la Marekani kwa 80%. Lakini pia ukiangalia taifa hili linaongoza kwa kupeleka wamishonari mahali pengine popote duniani kuliko taifa lolote lile. Kwa hiyo kama Wakristo lazima tuelewe, lazima tuyatafsiri mambo haya si tu kwa kusikiliza vyombo vya habari na kusikiliza kampeni za makundi ambazo zinataka kuliangusha taifa hili. Lazima tuangalie pia katika namna ya kiroho. Kwa hiyo hebu tujaribu kuangalia kwanza mchango wa taifa hili la Marekani. Limekuwa na mchango gani duniani? Unapoona tunaabudu kwa amani, Marekani kwa namna moja ama nyingine imehusika. Kwa hiyo hebu taifa la Marekani limehusika sana kudhibiti mataifa yenye itikadi ambazo Zinapingana na imani ya Kikristo. Kwa mfano ukomunisti wa China, lakini Korea Kaskazini pia, Irani na ule Usovieti, ule ujamaa wa Sovieti. Taifa la Marekani lilihusika sana kudhibiti mataifa kama haya. Lakini vile vile ukumbuke Nazi Germany chini ya Hitler kwenye vita vya pili vya dunia, Marekani ilihusika pakubwa pamoja na taifa la Uingereza kuweza kudhibiti imani hizo ambazo kama zikienea duniani, kwa mfano taifa kama Korea Kaskazini au Iran au dola ile ya Urusi au China, wakiibuka na kuwa ndio super power, kuwa ndio viongozi, itakuwa ni mwanzo wa Wakristo kupata mateso duniani. Kwa mfano ukiangalia hivi karibuni, imeripotiwa taifa la China chini ya serikali ya kikomunisti inaongozwa na chama cha CCP inafanya juhudi ya kubadilisha Biblia na kuweka Biblia ambayo itakuwa inaendelea kueneza propaganda za taifa hilo la China na ukomunisti. Kwa hiyo ukiangalia Marekani limehusika sana kudhibiti mataifa haya, lakini vile vile kudhibiti makundi kama Al-Qaeda. Jambo ambalo ukiangalia wale wanaoichukia Marekani wanaweza wasitoe sababu moja kwa moja, lakini wana sababu zao ambazo naamini kuna nguvu ya adui iko nyuma yao. Ni kama kwamba wanapigania uhuru na haki na usawa, kwamba Marekani akandamiza mataifa mengine. Lakini pia kama Wakristo tufahamu ya kwamba siku Marekani ikianguka, maana yake mataifa haya yakiibuka ambayo yatakandamiza mataifa ya Marekani. Kwa mfano yatakandamiza mataifa ya Kikristo na Wakristo kwa ujumla. Kwa mfano nikupe mfano, unaweza ukalichukia taifa la Marekani na wengine wanatoa sababu nyingi kwamba labda linachochea ndoa za jinsia moja, linaharibu maadili kupitia muziki na vitu vinginevyo. Lakini mataifa yale ambayo yanajisema kwamba yanatetea haki, kwa mfano taifa kama Korea Kaskazini, huwezi ukapeleka Biblia Korea Kaskazini, huwezi ukahubiri mtaani Korea Kaskazini, au huwezi ukaenda kuanzisha kanisa Irani au China, sio rahisi. Serikali za nchi hiyo zimebana uhuru. Lakini ni rahisi zaidi kwenda Marekani ukamhubiria hata mfungwa ambaye amefungwa gerezani. Ni rahisi zaidi kwenda Marekani ukamhubiria hata mtu ambaye anajihusisha na hizi ndoa za jinsia moja na akaokoka. Kuna shuhuda za watu wengi ambao wanaokoka namna hii kuliko mataifa ya mengine. Kwa hiyo kudhibiti kwa mataifa kumesaidia sana Injili kuweza kuenea duniani na Wakristo kuishi kwa uhuru, tofauti na ilivyokuwa wakati wa madola mengine kama dola ya Urumi na dola ya Ottoman. Kidogo Waingereza walijaribu kusaidia, lakini katika zama za Ukristo wa sasa au za utawala wa Marekani wa sasa, Wakristo wamepata sana uhuru na kuwa na taifa ambalo linaweza kuwatetea na kudhibiti mataifa mengine ambayo yangeweza kuleta shida zaidi. Kwa hiyo uelewe kwamba Marekani imehusika sana kwa namna hiyo. Lakini jambo jingine ambalo Marekani husika, Marekani amekuwa ni mlinzi mkuu wa taifa la Israeli. Sote tunafahamu ya kwamba kama Wakristo tuna wajibu wa kuibariki na kuliombea taifa la Israeli, lakini kuiombea tu na kuibariki haitoshi, lazima pia tuhusike kwa vitendo. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Unaona taifa la Marekani limekuwa mstari wa mbele kuweza kulinda taifa hili la Israeli. Kumbuka ya kwamba Israeli amezungukwa na maadui wanaongozwa na Irani ambao wameapa kuliondoa taifa hilo tokea tu lilipoundwa. Ukikumbuka harakati za Gamal Abdel Nasser, rais wa Misri, miaka hiyo ya 50 na 60, aliyesema ya kwamba Israeli ataisukuma Israeli kuelekea baharini, lakini Mungu alitetea taifa hilo likaweza kushinda vita hivyo. Lakini ukiangalia sasa taifa la Irani ambao ni adui namba moja wa Israeli limeapa ya kwamba wataiangamiza taifa hili la Israeli. Hebu kumbuka kauli ya kiongozi mkuu wa taifa la Irani, Ayatollah Ali Khamenei, ambaye anasema ya kwamba Israeli ni kama tuma, ni kama kansa, ni kama uvimba ambao inabidi uondolewe Mashariki ya Kati. Irani imekuwa waziwazi kabisa inatamani kuliangamiza taifa hili. Ukiangalia kwa sasa Irani ina mpango wa kuunda silaha za nyuklia ambazo mpango huo kwa kusudi lake ni kutaka kuishambulia Israeli na kutaka pia kuishambulia taifa la Marekani. Hizo ni juhudi za wazi kabisa ambazo taifa la Irani wanayo kuiangamiza Israeli. Kwa hiyo Marekani amesimama kama mshirika namba moja na kama mlinzi mkuu wa kuitetea Israeli. Kwa hiyo unaona kwa namna moja ambavyo Marekani inasaidia, lakini ufahamu ya kwamba maadui wa taifa la Israeli hawa hao ndio maadui wa Mkristo. Ukiwa Mkristo, ukiwa Myahudi, wewe ni target namba moja kwa makundi ya kigaidi, wewe ni target namba moja kwa maadui ambao hawapendi kuenea kwa habari ya Mungu wa Ibrahimu ila kueneza habari ya Mungu wao. Kwa hiyo Marekani, ukiangalia pia Wayahudi wamestawi katika taifa la Marekani baada ya kuwa uhasama umeongezeka Ulaya, ubaguzi umeongezeka Ulaya, mateso yale ya Hitler, mateso kwenye utawala wa Urusi, wengi wao wakakimbilia Marekani ambapo wamepata salama kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo wamestawi katika taifa hilo. Kwa hiyo tuone kwamba Marekani inahusika kama mlinzi namba moja wa taifa hili la Israeli. Lakini jambo la tatu ambalo lipo ambalo Marekani imehusika ni kudhibiti makundi. Imekuwa mstari wa mbele kudhibiti makundi ya kigaidi ambayo kwa wewe Mkristo, wewe ni adui yao namba moja, ni target yao namba moja. Hata kama hauna hatia, kwa wewe tu kuwa Mkristo, wao wanatamani kukuangamiza. Makundi kama kumbuka dola la Kiislamu, makundi kama Talibani, Al-Shabaab na Al-Qaeda. Makundi yote haya ni yenye kuona kwamba watu wasioendana na itikadi zao wana mambo mawili, ni aidha wakane imani zao waungane na wao au waweze kukatwa vichwa. Kwa hiyo ukiangalia taifa la Marekani limekuwa mstari wa mbele kupambana na haya makundi ya kigaidi ambayo hauoni taifa jingine lolote likitoa juhudi ya kuweza kuiangamiza makundi haya. Makundi haya isingekuwa taifa la Marekani yakipata nguvu. Hebu kumbuka ukatili ambao ulikuwa ukifanywa na kundi la dola la Kiislamu. Imagine kundi hili lingepata nguvu duniani kwamba likawa ndio superpower. Wewe Mkristo utakuwa wapi? Kwa hiyo ukiliangalia taifa la Marekani limekuwa mstari wa mbele pia kudhibiti makundi haya, na ndiyo maana kuna uhasama na uadui mkubwa. Hawawezi kusema moja kwa moja, lakini ni kwamba makundi haya yanashambulia taifa hili kwa sababu yanaona ndiyo kizuizi namba moja cha kueneza itikadi zao duniani. Wanaona mataifa ya Ulaya ni kama kwamba ni rahisi kuyashinda, Afrika ni rahisi kuyashinda, lakini taifa hili limekuwa kizuizi, na ndio maana kuna chuki, kuna wivu pia. Nilikuwa nasoma mahali fulani kwamba wanaeleza mojawapo ya sababu ya Osama bin Laden kushambulia taifa la Marekani ilikuwa kwanza ni ile inferiority na ya kuona ya kwamba kwa nini taifa hili la makafiri lina uchumi mkubwa, lina nguvu zaidi kuliko sisi. Watu ambao wanaamini kwamba wao kulingana na Mungu wao wangekuwa na nguvu kuliko watu wengine. Hasa alipata frustration ya kwamba kwa nini taifa hili lina nguvu kuliko sisi? Kwa nini taifa hili ambalo linaonekana la makafiri ambao hawana imani kama ya kwetu wana nguvu kuliko sisi? Kwa hiyo akaamua kushambulia taifa la Marekani. Sasa kama Marekani ikiweza kuanguka, taifa la Marekani likianguka, Mungu ni kweli ana njia, anaweza kuibua taifa lingine au anaweza kuwalinda watu wake kwa njia nyingine. Lakini Mungu, ninaamini Mungu aliliinua taifa hili kwa makusudi yake. Limefanya kazi kubwa sana ya Injili, licha ya ukengeufu ambao tunaushuhudia kwa sasa, licha ya udhaifu ambao unapatikana katika taifa la Marekani. Lakini kwa maoni yangu mimi kama Mkristo ambaye nayachambua mambo kwa namna nyingine, kama Wakristo tunalo jukumu la kuliombea taifa hili kwa sababu pia limefanya kazi nyingi. Viongozi wa Marekani kina Joe Biden wanapokengeuka, Congress wanapokengeuka, haimaanishi ya kwamba Wamarekani wote wamekengeuka. Kuna kanisa na watu ambao bado wanaamini injili ya kweli na injili ya Mungu. Kwa hiyo taifa hili likianguka, ikaibuka labda China au Iran au Korea Kaskazini au Urusi kuwa ndio dola kuu, utakuwa ni mwanzo wa Wakristo kunyanyasika duniani. Utakuwa ni mwanzo wa Wakristo kupata mateso duniani. Utakuwa ni mwanzo wa Wakristo kupitia hali ngumu duniani. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuliombea taifa hili, kwa sababu kuanguka kwa taifa hili kutamaanisha vitu vingi. Ukiangalia leo hii vyuo vingi vya kibiblia, vyuo bora vya kibiblia vinavyotoa wanazuoni na wahubiri bora wa Kikristo utavipata Marekani. Lakini wahubiri wengi ambao wanaeneza injili duniani Wahubiri kama kina Billy Graham, kina T.L. Osborn, kina Daniel Kolenda, kina Benny Hinn, kina T.D. Jakes, kina Creflo Dollar, kina Joel Osteen, kina Joyce Meyer, kina Morris Cerullo na wengine wengi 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 wengi. Ukiangalia utawapata Marekani. Lakini television pia ambazo zina nguvu ya kueneza injili duniani kama TBN, kama Daystar, kama CBN News utazipata Marekani. Lakini mashirika kama Open Doors ambayo yanahusika kutetea maslahi ya Wakristo duniani utayapata Marekani. Lakini literature nyingi za Kikristo, vitabu vingi vya Kristo na walimu bora wa Kikristo wengi wao utawapata Marekani. Kwa hiyo kuanguka kwa taifa hili ambalo lina nguvu ya kiuchumi, lina nguvu ya kijeshi, lakini pia lina nguvu ya kiushawishi, itamaanisha ya kwamba itakuwa ni mwanzo wa adui kushangilia kwamba ameliangusha taifa kuu, basi itakuwa ni rahisi zaidi kueneza propaganda zake. Ninaamini ya kwamba ni kweli nakubaliana na watu ambao wanasema taifa la Marekani haliko kwenye mwelekeo mzuri. Hata Wamarekani wengi wanaamini hivyo. Ni kweli kuna madhaifu mengi ambayo yapo, lakini ni rahisi zaidi kubadilisha taifa la Marekani kuliko kubadilisha komunisti ya China au Urusi au Korea Kaskazini. Licha ya madhaifu yaliyopo, lakini bado kuna uzuri mwingi katika taifa hili la Marekani. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tuna jukumu la kuliombea, tuna jukumu la kuhubiri, tuna jukumu la kuonya ili ya kwamba Mungu aweze kurehemu taifa hili ambalo lenyewe pia linahusika sana kwa kupanda mbegu ya Ukristo duniani. Pengine unaweza kuwa na maoni tofauti na mimi. Kutofautiana sio vibaya. Niandikie kwenye comment mahali hapo, halafu tutaweza kukujibu kwa namna ambayo Bwana atatujalia. Mungu bariki taifa la Marekani, Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki Afrika na Wakristo wote duniani. Tuendelee kuishi kwa amani kama ambavyo Paulo anasema ya kwamba dua na sala tuombe kwa ajili ya watawala, kwa sababu watawala wakiamua vizuri basi tutaweza kuishi kwa amani. Kwa hiyo tuna jukumu la kuombea taifa hili kwa sababu ndio taifa ambalo kwa kweli linatawala dunia kiuchumi, kijeshi, kiushawishi na hata kwenye kueneza Injili. Kama Marekani ikikaa vizuri, maana yake itasaidia sana sana Injili duniani. Mungu akubariki sana. Endelea kutazama vipindi mbalimbali ambavyo vinarushwa kwenye channel yetu, lakini kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kumbuka pia kuambia watu wengine kujifunza kupitia channel hii. Mungu akubariki sana.